Baada ya kuwa na Facebook account lazima tupate nini? Tupate page. Tutaingia kwenye Facebook. Tukishaingia hapa, hakikisha umetoka. Umetoka kama hivi, unakuja kwenye hivi vidoti vitatu huku juu hapo, kwenye hicho kimvuli kinatua hapo, utabonyeza kama hivyo. Basi utabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo, inakuletea sasa vitu vingi. Hapa mwisho kabisa mkono wa kushoto kuna sehemu imeandikwa pages. Utabonyeza, kisha bonyeza hapa juu mkono wa kushoto kuna neno limeandikwa create. Basi sisi tunaenda ku create hapa. Unakuja hapa sehemu pameandikwa get started, kisha unabonyeza. Kisha bonyeza na kuletea sasa sehemu ya kuchagua jina. Kwa mfano kama mimi nataka niweke jina elimu ya biashara Tanzania. Ya biashara, unaweka herufi ndogo kuanzia hapa. Biashara Tanzania. Tanzania. Yes. Kwa mpaka hapo tunachagua kwenye health beauty, yani afya na urembo. Mi napenda kutumia sana hiyo. So tuna create. Tukishakwisha ku create hapo tunaenda kutengeneza page. Page ambayo ndio itaenda kufanya biashara yako iweze kukua na iweze kuwa na kukuingizia pesa kila siku. Yani wamekuandikia promote your product or service. Unataka kufanya yani unataka kutangaza biashara, bidhaa. Yes, utasema ndio, kisha uta continue. Baada ya hapo itafunguka, itakuletea sehemu hizi kwamba weka bio, website kama unayo, email address. Tutaweka Tanzania, Tanzania. Yes, ndio sehemu ambayo tunaishi, lakini city town tunaishi Dar es Salaam. Dar es Salaam. Dar es Salaam, hii hapa Dar es Salaam. Pia kuna code hapa, utatia kodi sasa kulingana na location ambayo upo. Naomba hapa pasiwachanganye. Kama haujui kodi unapaluka tu, ila mimi najua kodi ya mahali ninapoishi. Kodi ya Ilala Dar es Salaam ni hii hapa kwa sisi ambao tuko Dar es Salaam Ilala. Tunamaliza. Tuna next sasa kuweza kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani imeandika elimu ya biashara Tanzania. Hapo tayari hatuna budi ya kwenda kuseti vitu vingine, tunaluka. Tukishaluka tunakuja hapa, tukishaingia hapo tunaingia hapa. Hapa sasa nabaki tu na done. Uta done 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 kama hivyo. Ina switching profile, inatafuta sasa mfumo ili iweze kukaa vizuri. Kumbuka kwamba page ni muhimu sana. Page ni muhimu sana. Kwa hapo tayari tunakuwa na page. Hapo sasa tunakuja kuangalia picha gani sasa ya kuweza kuweka hapa. Kumbuka kwa tulitia kwa ajili ya akaunti. Hapa sasa nitaenda kutia hii hapa ambayo nitapenda ionekane hivi kwa sababu ni akaunti ya biashara na sisi tuliopo hapo ni member. Yes, ukija hapo nakuja tena unagonga hapa. Yes, unagonga hapa. Ushagonga hapo ile ya awali na ina update tayari mkushaingia hiyo hapo. Tukishatoka hapo sasa tunachagua picha gani tuweke hapa kwenye profile. Baada ya hapo tunaangalia picha gani ya
Uno, maumivu ya mgongo, maumivu ya magoti, maumivu ya nyonga, maumivu ya uti wa mgongo, miguu kufa ganzi.
Nipenda hii hapa. Hii hapa. Ni kwa namna gani hii tunaiweka? Tunaiweka hivi. Hapa mimi nimependa hii na hii ndio itakuwa picha yangu ya profile. Kwa tuta save. Kisha save ita uploading. Baada ya hapo sasa inaenda kukamilisha, na hapo unakuwa umeshaanza kukamilisha page yako.